Asubuhi ya leo ama mchana wa leo, ninataka tujifundishe neno moja hapa tu. Utavuna kwa majira yake, utavuna kwa majira yake, utavuna kwa majira yake, utavuna kwa majira ya Bwana. Haleluya, Amen.
Amen.
Majira yako yakifika utavuna tu, lakini kuna mambo mbalimbali itahitajika ujitenge nayo ili uweze kuziona baraka za Bwana. Haleluya. Kichwa cha neno, utavuna kwa majira yake. Utavuna kwa majira yake. Na neno langu linatoka Zaburi 1, 2, 3, 4, 5. Mlango wa kwanza Zaburi, mstari wa pili, wa tatu na wa nne na wa tano. Utavuna kwa majira yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Amen, amen. Tumepata sote. Wana wa Mhubiri, wana wa Mungu, ndugu zangu wapenzi, my dear, tumepata sote. Amen, amen. Tunaweza soma sote. Tusome sote, 1, 2, 3. Tusome sote. Tuanze. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri
la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo
litafanikiwa. Haleluya.
Amen.
Msomaji wangu nisomee, dada Eliza, nisomee mama, nisomee mwinjilisti wetu mzuri.
Nasoma. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Haleluya. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama, wala
Yes.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Haleluya. Makundi haya ni matatu. Bwana Yesu asifiwe. Asiyekwenda katika shauri la wasio haki, hilo ni kundi la kwanza. Asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kumbe katika dunia hii tunayoishi kunao watu ambao wasio haki. Shauri la wasio haki ambao hawawezi kukushauri kukaa katika haki, kuenenda katika haki, kuishi katika haki. Kwa hivyo neno la Mungu linasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Hawaneni haki vinywani vyao, mioyoni mwao hawana haki, hawana. Watu wasiokwenda katika shauri la wasio haki, mashauri yao hayana haki, mashauri yao ni mabaya.
Amen.
Kwa hivyo heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, asiyekaa katika shauri la wasio haki, asiyesemezana na watu wasio haki. Hawawezi kukushauri lolote, hawana shauri njema, hawawezi kukujenga. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Hallelujah.
Wananena mambo mabaya, vinywa vyao Haleluya. Tumeamua kulinda nyota. Ukamwendea umwambie, Bwana, nataka wewe uko na biashara, nataka unishauri jinsi ya biashara. Hataweza kukushauri jinsi ya biashara wasio haki. Atakwambia unataka kufungua biashara hii katika mtaa huu, haiwezekani. Hata fulani alifungua kama hii, haikuwezekana kuendelea. Washauri wasio haki.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Washauri wasio haki. Unapomwendea, unapopitia mapito kama ni ya ndoa, hawezi kukushauri. Haleluya. Anakwambia hata mimi nilikaa katika ndoa ikanishinda. Kwa kina ndoa kuna maneno. Washauri wasio haki, ukicheza nao watakutoa katika baraka yako ama katika nyota yako. Washauri wasio haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Washauri wasio haki hawawezi kushauri jema. Wakati wote huo wanashauri mambo mabaya, naye Mungu anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kundi la kwanza hili. Haleluya. Nafikiri tunaandika kundi la kwanza, washauri wasio haki, washauri wasio haki. Haleluya. Hatua hiyo ni ya kwanza. Unakwenda kwa wanakushauri uwafuate. Haleluya. Washauri hao wasio haki, wao ni kushauri watu uwafuate. Wanaweza kukutoa hata kwa wokovu, wanaweza kukutoa hata kwa huduma, wanaweza kukutoa hata kanisani. Haleluya. Tumeona wengi wakitolewa kanisani kwa sababu gani? Ni washauri wasio haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna tulikuwa nao wakashauriwa na wakaondoka, na la kushangaza mpaka leo mwenye kuwashauri atoke hajapata kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Washauri wasio haki. Kwa hivyo chunga, usikae na washauri wasio haki. Washauri wasio haki wana nguvu ya kushawishi. Maneno yao yana nguvu. Usipozingatia neno la Mungu, maneno yao yana nguvu, yanaweza kukutoa. Washauri wasio haki wanakushauri uwafuate, wana nguvu. Haleluya. Na hawa washauri wasio haki hufuata watu wadhaifu, mwenye ambaye unafungua masikio yako kusikiza wadhaifu, wenye hawajajaa neno, huwezi kuwashinda katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Washauri wasio haki, washauri wasio haki hata wanaangusha vijana kwa wokovu. Washauri wasio haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wasio haki wana maneno yao na wana tabia zao. Washauri wasio haki, leo nafundisha, eh? Nafundisha. Washauri wasio haki wana maneno na wana tabia zao. Washauri wasio haki wana maneno, hawana neno la Mungu, bali wamejaa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Washauri wasio haki wana tabia zao, tabia zao, na tabia zao zimejificha, tabia zao.
Usisimame katika kundi la wakosaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kundi la tatu, kundi la tatu, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Kundi la tatu, kuketi, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Kuwa makini na watu wenye mzaha. Ogopa watu wenye mzaha. Watu wenye mzaha wana aibu ndogo ndogo, waogope. Hakuketi barazani pa wenye mzaha, hakuketi huku kuketi. Wamama tunapenda kuketi, kuketi. Tukikutana hivi mahali tunaketi. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie ni watu aina gani tunaoketi nao. Kwa sababu gani? Mungu anasema huyo mtu hakuketi barazani kwa wenye mzaha. Ogopa wenye mzaha. Wenye mzaha wana aibu ndogo ndogo, wanaweza kukuaibisha, hawajali. Haleluya. Na wanakejeli, wanakejeli. Bwana Yesu asifiwe. Wenye mzaha, wenye mzaha. Unaweza kuwa ulimwambia siri yako kitambo, hawajaliki wenye mzaha, na akakutania kimafumbo, na hata wale ulikuwa nao wataenda kutafakari hili walikuwa wanamaanisha tena ongea hivi. Wenye mzaha huwa hawajali, wenye mzaha hawanaga heshima, hawajui hata kuzuilia kinywa chao mahali pa kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Wenye mzaha, wenye mzaha huwa hawaheshimu hata watumishi wa Mungu, wanawataniaga ovyo ovyo na hawajali ni wapi wanawatania. Wenye mzaha, wenye mzaha, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nafikiri tushaikutana na hao wenye mzaha. Kuna mtu anaweza kukwambia jambo la mzaha, yeye akachukulia ni mzaha, lakini kwako likakukwaza. Bwana Yesu asifiwe. Wenye mzaha huwa hawajali, hawajali, hawana heshima. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anasema tusiketi mahali pa wenye mzaha, tuwalinde wenye mzaha. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ogopa kuketi kwa mtu mwenye mzaha, anaweza kukuaibisha. Hawanaga mipaka watu wenye mzaha, hawanaga mipaka. Watu wenye mzaha hawana mipaka. Watu wenye mzaha huonekana ni watu wenye kufurahisha. Watu wenye mzaha so wanaonekana ni watu wenye kufurahisha. Eh? Unapokaa na mtu mwenye mzaha unasikia tu yani anaongea mambo fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ogopa mtu mwenye mzaha. Usiketi mahali pa watu wenye mzaha. Haleluya. Kuwa nao makini, wasije wakakuaibisha. Kuwa nao makini, wasije wakakuaibisha. Hawajui hata kuangalia umri, ni mkubwa ni mdogo, wanatania. Na hata katika huu uzao tunaolea, ukiona mtoto amependa mzaa mzaa sana, mfundishe, mwongeleshe, usimwache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na hapo ndio Wakristo tumeangukia. Hapo ndio Wakristo wengine tuko hapo kwa mizani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuambie Roho Mtakatifu atufundishe tusije tukaketi mahali pa wenye mzaha, tukakaa nao, tukaketi nao. Ana mtu anapoanza mzaha, pengine aanze mzaha, muone kwa hekima, muone kwa upendo, usifurahie hiyo mizaa yake. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuwatenga, maana tunahitaji wakombolewe waingie ndani ya kundi la mwana-kondoo, lakini tunatakana tuwe tunawaonya, tuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Usinyamaze ukakaa na mtu mwenye mzaha anapenda kufanyafanya mizaa ya kijinga kijinga, mizaa ambayo hata haifurahishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ogopa mzaha, ogopa mzaha. Sio kila kitu cha kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila kitu cha kuongea, kufanyafanya matani, sio kila kitu. Hata kama mtu unajua vingi, ama hata kama ninajua vingi, haleluya, kuwa na hekima. Hata kama ninajua.
Na hekima. Haleluya, haleluya. Sasa ninaenda kundi la nne. Kundi la nne ni mtu aliyeepuka mambo haya matatu ama vikundi hivi vitatu. Hakuenda kwenye shauri la wasio haki, hakusimama kwa wakosaji na hakuketi barazani pa wenye mzaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Makundi, mtu aliyejiepusha na haya makundi matatu. Sasa tunaenda katika kundi la nne. Kundi la nne. Kundi la nne ni mtu aliyeepuka mambo haya matatu ama vikundi hivi vitatu. Haendi kwenye shauri la wasio haki, hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi kwa wenye baraza la mzaha. Basi mtu huyo sheria ya Bwana huifurahia. Haleluya. Na anaishi nayo. Sheria ya Bwana inampendeza na anaitafakari Unaona faida ya kujiepusha na dhambi. Haleluya. Unaona faida ya kujitenga na dhambi. Unaona faida ya kukaa na sheria ya Mungu, kuitafakari usiku na mchana. Mungu anakufananisha kama mti. Haleluya. Mungu anakufananisha na kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Hapo tu, hapo tu. Yaani siku zote, yaani siku zote mti uliopandwa kando kando ya vijito huwa hauwezi kunyauka. Kuwe jua, mti huo hauwezaki kunyauka. Mti uliopandwa kando kando ya vijito, nenda uangalie pale bridge, miti ambayo iko kando kando ya mto ule haiwezaki kunyauka. Mnaona hapa kumekuwa kame, nyasi imekauka, lakini nenda pale bridge, miti inanawiri. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo mti huo hauwezaki kunyauka, hauwezaki kuona jua, na mizizi yake huzidi kwenda ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Siku zote mti wote ukipandwa kando kando ya maji huwa unanawiri, unachanua na unapendeza na unazaa matunda yake kwa majira yake. Mti ulioko kando kando ya vijito vya maji. Kwa hivyo tunafananishwa na mti uliokuwa kando kando ya vijito vya maji. Siku zote Mkristo aliyejitenga na makundi haya matatu, hata kuje dhiki, hata kuje nini, bado Mungu anaendelea kumhifadhi, anaendelea kumnawirisha. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Anazidi kunawiri. Kwa sababu gani? Mungu amekufananisha na mti ulio kando kando ya vijito, hauwezi kunyauka, unazaa matunda kwa majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Unapendeza na unazaa matunda kwa majira yake. Na ndio maana tumefananishwa na mti ulio kando kando. Mkristo mhubiri, mama mwenzangu, kijana, Jehova akiwa juu mbinguni anatufananisha na huo mti ulio kando kando ya vijito vya maji, ulio kando kando wa neno la Mungu. Tunafananishwa na hiyo na huo mti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunafananishwa na huo mti, tumefananishwa, lakini mpaka tujitahidi kuepuka makundi haya matatu yasije yakatuharibia, yakatoa sheria ya Mungu mioyoni mwetu, tukashindwa kuitafakari. Unajua mtu mwenyewe hana sheria ya Mungu wala hatafakari sheria ya Mungu, anaweza ongea lolote, anaweza keti na mtu yoyote, anaweza kaa mahali popote, anaweza kwenda mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo tujichunge na hivi vikundi vitatu, tujichunge nao wasije wakatoa sheria ya Bwana ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu, tukashindwa kuitafakari, tukashindwa kuipenda, tukashindwa kupendezwa na sheria ya Mungu na tukakosa kukaa kama vile mti ulivyo kando kando ya vijito vya maji. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa kanuni moja, hebu nenda uangalie unakaa na watu wa aina gani hapo unapokaa, marafiki ulio nao. Na kuachia kanuni hii, nenda uangalie kijana ulioko hapa, angalia watu unaokaa nao ni wa aina gani, marafiki ulio nao ni wa aina gani, watu unaoshare nao mambo yako ni watu wa aina gani, watu unaocheka nao ni watu wa aina gani. Na kuachia kanuni hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayo makundi matatu yanakuzuia kufanikiwa, kubarikiwa, hata kukua kiroho. Ndiposa tumeambiwa asubuhi ya leo katika neno la kwanza, tulinde nyota zetu. Katika hayo makundi matatu yanaweza kuua nyota zako. Wengine ni Herode, washauri wasio watu, wengine ni Herode, unaosimama nao, wengine ni Herode, wengine unaoketi nao, wengine ni Herode.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na pengine hayo makundi matatu ndio yanakufanya mti wako kukauka, mafanikio hakuna. Hayo makundi matatu yanakufanya kukauka. Bwana Yesu asifiwe. Yanakufanya usiendelee, yanakufanya usinawiri, yanakufanya mti wako unazidi kukauka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Hiyo makundi matatu yanaweza kufanya mti wako kukauka, mafanikio hakuna. Angalia, angalia, angalia watu unaoshare nao baraka zako. Angalia, si kila mtu akupa baraka kushare mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza kukuzunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Hata kama kuna jambo limekusonga sana, angalia mtu akushare naye. Angalia, angalia mtu akushare naye. Angalia watu unaokaa nao waliokuzunguka, wasije kufanya mafanikio yako yasiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kundi la saba, si mnaandika makundi yote? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kundi la tano ni mtu anayeepuka makundi haya matatu, na kundi la sita ni kuangalia, nimekupa kanuni, hebu nenda uangalie unayekaa nao ama watu unayekaa nao ni watu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Naenda katika kundi la saba. Kundi la saba. Hapa katika kundi la saba ndio kuna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu anasema, na mimi sikaiki na hao watu, siketi na hao watu, nimejitenga na haya makundi matatu. Sheria ya Bwana imejaa ndani mwangu, ninaitafakari usiku na mchana. Hilo ni kundi la saba. Nataka unisikize vizuri. Na unajiuliza, kwa nini sistawi? Kwa nini siendelee? Kwa nini sifanikiwi? Kwa nini napitia haya? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo ni kundi la saba. Unauliza, pengine mchana leo unauliza, Mchungaji Julita, nifanye nini? Leo nimesema, yaani unakaa tena wewe unajiuliza, umetuhubiria kweli haya makundi matatu mimi sikai nayo, nimejiepusha nayo, nimejitenga nayo. Sheria ya Bwana imejaa ndani mwangu na itafakari usiku na mchana. Haleluya. Hebu tusikie neno limesemaje kwa kundi la saba. Twende katika kundi la saba. Kundi la saba. Neno limesema hivi, uzao, mtu unakaa kando kando ya vijito vya maji, alafu neno likasema uzao matunda yake kwa majira yake. Uzao matunda yake kwa majira. Haleluya. Mtu unazaa matunda kwa majira yake, kwa majira, kwa mwezi wake, kwa mwaka, kwa miaka yake. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tambua majira yako bado ya kuzaa.
Mimi ni mkulima na ninapenda ukulima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mkulima na ninapenda ukulima, na ninapopanda mahindi yana miezi 3 yanakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipopanda mti wa miembe ulikaa muda mrefu haukuzaa, ukafika majira yake ukazaa. Bwana Yesu asifiwe. Ninapopanda marage ama kunde ina miezi yake ya kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Ninapopanda mgomba unakuwa mpaka majira yake yafike ya kuzaa. Sijui mnanielewa hili neno. Haleluya. Kwa hivyo kila kitu kina majira yake. Kuna chenye kinazaa haraka, kuna chenye kinapandwa na kinazaa haraka, kuna chenye kinapandwa na kinakaa miaka. Haleluya. Kwa hivyo wengine watu ni mahindi, wengine wetu ni marage, wengine wetu ni mti wa miembe, wengine wetu ni mikadamia, wengine wetu ni avocado. Kwa hivyo hatuwezi kujilinganisha. Haleluya. Sisi mnanipata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Pengine mimi ni Mungu ananiona ni mahindi. Baada ya miezi 3 baraka zangu zinakuja. Haleluya. Kuna mwingine hapo amepanda mwembe. Haleluya. Baada ya miaka kadhaa ndio anakuja kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tofautisha mwembe na mahindi. Mahindi ya ukiyapanda si miezi 3 umevuna mesha, lakini mwembe si unaendelea kuzaa. Ukifika muda wake tena unazaa, ukifika majira yake anazaa, mwavocado hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo nimekuja kuongea na wewe. Uone kama Mungu akiwa enzini anakufananisha na mti ambao ni kupanda unakaa miaka, lakini ukianza kuzaa unaendelea kuzaa tu, huo mti haukauki. Kwa sababu gani? Uko kando kando ya vijito vya maji, na majira yake yakifika basi unazaa. Haleluya. Majira yakifika lazima utazaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe lako ni kuendelea kuupalilia ule mti, kuumwagia maji, kuumwagia samadi, ili wakati ukifika uzae matunda mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Makundi matatu yasije yakakutoa ukashindwa kusimama mahali Bwana amekuweka. Kuna wakati utafika utazaa tu. Kile unachokiombea kuna wakati kitafika kitazaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Majira ya Bwana yanakuja, yanakuja mpendwa. Haleluya. Wengine wamechoka, sijui nimeimba sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Usipitwe na ile neno, naenda nikimalizia. Nipe kiapo kidogo, nitoe watu kwa uchovu kidogo. Worship tu. Tusimame kidogo. Kando ya maji, hapo ndipo nilipo. Bwana hataniacha ninyauke, hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana hataniacha nikufe, hataniacha niangamie, hataniacha nifungwe na sanda. Nitapita salama. Kwa sababu gani? Amenipanda, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majira ya Bwana yakifika, nitaolewa tu, suti nitavaa tu, pete nitavishwa tu. Haleluya.
Amen.
Majira ya Bwana yakifika, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majira ya Bwana yanakuja. Majira ya Jehova yanakuja. Majira ya Mungu aliye hai yanakuja. Acha kuvunjika moyo. Usiende kuvunjika moyo ukaanza kurudi kwa vikundi vya washauri wasio haki, ukaanza kusimama kwa wakosaji, ukaanza kuketi barazani pa wenye mzaha. Usianze kuvunjika moyo. Majira ya Bwana yanakuja. Ninayaona yakija, ninayaona yakija, yanakuja kwa nyumba yako, yanakuja kwa watoto wako, yanakuja kwa ndoa yako, yanakuja kwa biashara yako, yanakuja, yanakuja kwenye familia. Majira ya Bwana yanakuja. Uzao kwa majira yake. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Uzao kwa majira yake. Kwa nini unakata tamaa? Unataka kurudi pale? Usirudi. Nimekuja nikwambia usirudi. Endelea kuishikilia sheria ya Bwana na kuifurahia na kuitafakari, maana majira yako yanakuja.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Kama mti ulio kando ya maji, hapo ndipo ulipo. Kama mti ulio kando ya maji, ulio kando ya vijito vya maji. Mama mwenzangu, kijana, hapo ndipo ulipo. Mungu hawezi kukuacha unyauke.
Amen.
Hataweza, hataweza, nakwambia hataweza. Majira yako yanakuja ya kufutwa machozi,